Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Maulid Ahmed Maulid, mratibu wa Fursa Kijani, mradi ambao unasaidia vijana wetu wasiokuwa na ajira, wasiogundulika bado vipaji na hawajafika mbali elimu rasmi kupata fursa katika mazingira kwa ajira na ujasiriamali. Kama unavyoona hapa ndo katika kituo cha huduma cha mji wa Fumba, kituo ambacho kwa vijana wetu waliohitimu wa Fursa Kijani, baadhi yao waliopata ajira na wanafanya mambo mazuri sana, na mambo ambayo wanafanya inaleta heshima kwa familia zao, wa wenyewe na jamii. Jamani, tusaidiane ili Fursa Kijani iendelee na izidi kuongeza wigo kwa mafanikio kwa vijana wetu. Asanteni na karibu sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakati. Naitwa Rahma Nyakongo, ni afisa mahusiano wa mradi huu wa Fursa ya Kijani. Mradi huu umeanza takriban miaka 2 iliyopita, na lengo hasa la kuanzisha mradi huu ilikuwa kuwasaidia vijana wa Kizanzibari ambao wamekosa elimu rasmi na kushindwa kuendelea zaidi, na pia kwa ajili ya kuwawezesha waweze kujifunza mafunzo ya kilimo endelevu na ujasiriamali. Wadau walioungana kwa pamoja kuhakikisha mradi huu wa Fursa Kijani unakuwepo mpaka leo hii unawafikia vijana ni taasisi ya kilimo endelevu na cha kudumu, yani Practical Permaculture Institute Zanzibar, ambacho kipo pale Shakani, msikiti wa Rangoni. Kuna wadau pia wa kituo cha huduma, yani Fumba Town Service Center. Pia kuna wenzetu wa VSO ambao hawa ni shirika la kujitolea la kimataifa, na wadau wengine ni Msimu Farm. Hii ni familia ya Dr. Mwatima Abdallah Juma ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kutupa eneo ambalo mpaka sasa shughuli hizi zinaendelea. Na pia wadau wengine wakubwa na tunawashukuru sana ni serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, wameweza kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine mradi wetu kufika hapa ambapo umefikia. Na pia wadhamini wetu wakubwa kabisa wa mradi huu wa Fursa Kijani ni Milele Zanzibar Foundation, ambapo wao kwa kiasi kikubwa wamekuwa mhimili na nguzo kubwa ya mradi huu, kwa sababu wamejituma, wamejitoa na wamesimama kuhakikisha mradi huu unafika hapa ambapo umefika, kwa sababu kama ambavyo tunaweza kuona vijana wamepata ajira, wameweza kupata elimu ya utunzaji mazingira, wameweza kupata elimu ya kilimo bora na endelevu. Kwa hivyo tunashukuru sana Milele Zanzibar Foundation.
Kwa jina naitwa Bimkubwa Salim Omar, natokea mkoa wa Kusini Pemba, wilaya ya Mkoani, shehia ya Minazini. Kitu ambacho kimenisababisha niingie katika Fursa Kijani, kwanza vijana tunateketea, vijana kwa ajili ya kutumia kemikali tunateketea, tena tunaumia kwa ajili ya kemikali. Kule tumesoma kwa muda wa wiki 2, lakini nimejua nini maana ya vijana. Kemikali inatuumiza sana, na ndio kitu ambacho kuwa kimenipelekea mpaka sasa nipo hapa kwa ajili ya kusoma na kuzidi kupata elimu na kusomesha wenzangu kwa ujumla. Katika mafunzo ya wiki 2 ya Fursa Kijani ya awamu ya mwanzo nimejifunza kuwaelimisha vijana kutotumia kemikali. Kwanza nipongeze Milele, nipongeze Fursa Kijani. Elimu hii mimi ilikuwa sijaipata na ilikuwa ndio nalima kwenye vikundi na ushonaji, lakini ilikuwa sijapata elimu ya kuwa nimfundishe kijana mwenzangu akae vipi kwenye maisha yake au akae vipi ambao asitumie kemikali. Lakini nashukuru Fursa Kijani imenisaidia na nimeelimisha vijana wenzangu wengi, na ndio tulipoenda nyumbani, nashukuru nimeelimisha vijana wenzangu, ndio nikaambia tulipokwenda tumesomeshwa tusitumie kemikali, tusitumie mbolea ambazo kuwa za chumvi chumvi zile, tusitumie kitu chochote cha kemikali kwa ajili ya kutumia shambani. Kitu kilichonipelekea mimi kuchaguliwa kutoka Fursa Kijani kwenye wiki 2 nikaja Fursa Kijani kwenye miezi 3. Kwanza, kitu cha kwanza ni heshima. Utakapokuwa popote unapotakiwa, uwe mdogo uwe mkubwa uwe vyovyote, Kinachotakiwa kwanza ni heshima. Halafu utajifunza vipi pale ambapo utakuwa, au utafundishwa fundishwaje na utaelewa vipi wewe? Na kwenye masomo utakapokuwa kushasomeshwa wiki 2, utakapokuja ukaulizwa kitu chochote kile ukajibu kwa uhakika, ambapo kwa utakuwa na utamheshimu yoyote ambaye kwa atakuja pale, sio kwa mtaheshimiana nyewe kwa nyewe tu mule. Yoyote atakayekuja pale ambaye kwa mtaheshimiana, mtakaa vizuri. Cha kwanza ni hicho. Cha pili, elimu. Ushasoma pale utaulizwa popote utakapokuwa utaulizwa, na vile ule muonekano wako wa kazi utakapokuwa pale, sio kwa ni kuandika tu, lakini muonekano wako wa kazi utajulikana ukoje pale. Kujituma ndio kitu cha umuhimu mpaka nikafika hapa. Baada ya kufika hapa kwa ajili ya kujifunza masomo ya vitendo kwa muda wa miezi 3, kitu cha mwanzo nilipofika hapa tulifundishwa kufanya compost. Tulikuwa katika kitengo cha compost, nilikuwa na mwenzangu mmoja aitwa Fatuma. Tulikuwa tunajifundisha kutengeza mbolea ya asili hapa wiki ya mwanzo, tena ndio wiki ya pili, na ndio zikaendelea endelea mpaka maana pana vitengo 6. Pana compost, nursery, kuku, nyuki, takataka na landscaping, upambaji wa mazingira. Mafunzo ambayo kwa yale vitendo ambavyo kwa nilivipenda kupitia mimi mwenyewe, kwanza kutengeneza mbolea, maana ndio sehemu ya mwanzo niliyopita na ndio sehemu ambayo kwa mwenyewe niliipenda kutoka rohoni mwangu. Alafu kuku pale kufuga kuku, unafuga kuku wa asili na unawalisha malisho ya asili, hapana kitu kinachotumia kemikali. Nikaenda nasari. Nasari nilifaidika sana. Kwanza nasari unapanda miti. Mimi nilikuwa sijui kupanda miti kwenye kifuko, sijui hata watu wa vipi kwenye kifuko. Ndio nimekuja hapa, nimesoma, nikaelewa na landscaping, kupamba mazingira. Kupamba mazingira kama hii sehemu ya mawe, kama huna elimu ya kutosha kwa ajili ya kupanda mti kwenye mawe, huwezi kupanda. Mimi nilikuwa sijui, maana kwetu si sehemu za mawe. Tumekuja hapa tunapanda miti kwenye mawe. Uimarishe vipi mti uwe kwenye mawe hadi uwe kwenye mawe? Kwanza pawe na udongo, halafu upate manini ya mnazi yale watu wenyewe wanaita mafuvu ya mnazi yale, ukishafua nazi yale au makumbi yale, maboksi uwe nayo, majiti mengi uwe nayo kwa ajili ya kuunda udongo, na hapo unaweza ukapanda mti wowote unaweza ukapanda na ukaota. Na nyuki nimefaidika sana, maana mi nilikuwa sijui nyuki wanafugwa, sijui kama nyuki wanafugwa, na sijui kitu gani ambacho kuwa mtu kinamfanya mpaka akafuga nyuki. Nilipokuja hapa kwanza kule tukasoma, mimi najiuliza nyuki wanafugwa vipi? Nilipokuja hapa Fumba Service Center nimejifunza nyuki. Mimi nilikuwa sijui nyuki wanafugwa, na la nikisikia mtu afuga nyuki ilikuwa ni kitu ambacho kwa napinga, lakini nilipokuja hapa nashukuru hapa Fumba Town watu tunafuga nyuki. Mwanzo ilikuwa naogopa, lakini halafu tena nimekuwa jasiri kwenye nyuki. Siku nyingine ndio navaa nguo kwenye kuangalia nyuki, lakini siku nyingine naenda bila ya mavazi ya nyuki, naingia kwenye mzinga nafungua mimi mwenyewe bila yangu kwa kutumia nguo. Baada ya mchakato hapa wa kumaliza mafunzo ya Fursa Kijani Fumba Town, ndio tulikuwa na mchakato wa kupata ajira, lakini ilikuwa ndio tupo 10, hatujui nani atakwenda nani atabaki. Tulikuwa tupo 10 kwa upande wa Pemba, hatujui nani atakwenda nani atarudi nani atabaki, ndio tulipokuwa. Lakini ndo halafu tena tukapigiwa simu, ni watu wa Milele wakatupigia simu, mimi mwenyewe nikapigiwa simu, nikaitwa, tayari ushachaguliwa kujiunga nani kijana wa Fursa Kijani, umefanikiwa kujiunga kuajiriwa Fumba Town Service Center kwa ajili ya kwenda kufanya kazi Fumba Town.
Mafanikio ya Fursa Kijani niliyoyapata mpaka saa hizi kutokana na mafunzo yale ya wiki 2, mafunzo ya miezi 3 mpaka nimeajiriwa. Kwanza namsomesha mwanangu, ndio namsomesha na naendeleza familia kama familia na maisha duni kupitia ajira, ndio naendeleza mpaka saa hizi. Na faida ambayo kuwa ya kwangu mimi mwenyewe ndio hapa Unguja si kwetu, kwetu si ni Pemba, mambo yote ni Pemba. Ndio nimesema ambapo kwa nitachukua likizo mimi kutoka hapa, na kazi yangu mimi ni kufuga nyuki. Nikitoka hapa kwenye muda wa siku 21 niende zangu nyumbani nikatengeze mazingira yangu kwa ajili ya kufuga nyuki yangu mimi mwenyewe. Maombi yangu mimi kupitia Fursa Kijani, vijana tusijiweke tu tukasema nangoja ajira, nangoja hivi, hili haiji. Ambapo kuwa kitakuja kitu chochote weye, kama una kikundi, kama huna kikundi, uweze ukasoma ukafika madarasa chungu mzima, lakini usipate ajira. Na unaweza pengine ukafika pengine form 2 au darasa la 7, katika ule muonekano wako ambapo kwa utakuwa mtendea kazi sehemu yoyote ile, kama unajishughulisha unaweza kupata ajira au kujiajiri we mwenyewe. Mimi hapa nishaajiriwa, lakini ambapo kwa nitasema kuajiriwa tena, bora subiri nijiajiri mwenyewe. Naweza nikajiajiri mwenyewe kupitia kitengo chochote kile, sehemu yoyote naweza nikajiajiri mwenyewe. Maombi yangu kwa jamii, na waomba wanajamii au tuseme vijana au wananchi wote kwa ujumla, waisaidie Fursa Kijani au wasi kile watakachokifanya wasidharau, na waisaidie Fursa Kijani na wasaidie kama ilivyonisaidia mimi, ili na vijana wenzangu wote wanufaike kama ninavyonufaika mimi kwa sasa na familia yangu na jamii kwa ujumla.
Ndugu mdau wa maendeleo Zanzibar,
Kama ulivyoona, mradi wetu wa Fursa Kijani unawasaidia sana vijana wetu wa Zanzibar kujiboresha hali yao ya kimaisha, mchango wao katika jamii na utunzaji mazingira.
Lakini kwa hilo hatuwezi kusema kwamba inatosha hapa ambapo tumefikia. Ombi letu kwako wewe ndugu mdau wa maendeleo wa Zanzibar, tunakuomba uungane na sisi kwa ajili ya kuchangia na kuboresha mradi huu uweze kufika mbali zaidi na uweze kuwafikia vijana wengi zaidi, ili na wao waweze kupata nafuu ya maisha, waweze kujikwamua na umasikini, waweze kupata ajira, waweze kupata kipato, waweze kufanya elimu ya utunzaji mazingira zaidi na zaidi, na hatimaye Zanzibar yetu ikabaki kuwa ya asili na yenye ladha ya viungo.
Kama tunavyosema katika kauli mbiu yetu, umaskini ni chaguo la kiakili.
chaguo la kiakili.
Fursa Kijani ni ukombozi wa vijana.